Msingi ndo huu jamani, lishe bora ni msingi wa maisha, sisi tunaelewana? Lishe bora ni msingi na maendeleo pia. Mtoto akiwa na lishe ataendelea vizuri, atakuwa na akili, mwisho wa siku atakuja kuwa na maendeleo huko mbeleni. Aya, lakini hapa pia amekwambia mpaka mtoto anafikisha miezi 9 lazima aweze kukaa mwenyewe bila kushikiliwa. Japokuwa kuna watoto wanawahi, mtoto wa kike si unasema miezi 3 unamkalisha, lakini saa nyingine tunawawaisha, saa nyingine unatakiwa tu waache wajifunze wenyewe, ila mpaka akifikisha miezi 9 hajakaa, unatakiwa sasa uanze kupata wasiwasi, mbona mtoto wangu mpaka miezi 9 hajakaa? Uji wetu umezingatia makundi yote ya vyakula, makundi yako 6 yako kwenye hiki kitabu, ukajisomee makundi yako, makundi 6. Kundi la kwanza tuna kundi la nafaka, mizizi na ndizi mbichi, liko hapa jamani, tukasome kwenye hivi vitabu. Kwenye nafaka tuna mchele, tuna mahindi, tuna ngano, tuna ulezi, mtama na uwele. Haturuhusiwi kumpa mtoto chakula chini ya miezi 6. Tunaelewana? Kwa hiyo akishafikisha miezi 6 ndipo vile vimeng'enya vingine vya kumeng'enya vyakula vingine vinaanza kuzalishwa tumboni. Ila tunapoanza kumpa, hatutaki kumpa kitu kizito ghafla. Sisi tunaelewana? Sio tu mtoto anafikisha miezi 6 unaanza kumpa ugali. Kwa hiyo ugali kwenye miezi 6 hapana. Ugali kwenye miezi 6 hapana. Tunaanza taratibu taratibu, utaanza kumpa uji mdogo mdogo. Wali hapana pia. Miezi 6 ni matunda madogo madogo tena, na unapompa mtoto anapoanza kula miezi 6 unaanza kumpa kitu kimoja kimoja ambacho hakijachanganywa. Sawa? Kama leo unaamua kumpa tikiti maji, mpe tikiti maji kwa muda wa siku 3 ili kuweza kujua je, lile tikiti maji halimdhuru, si ndio? Sasa ukisema uanze kumpa leo tikiti maji umechanganya na parachichi, umechanganya na nini, hutajua nini kimemdhuru mtoto. Kwa hiyo unampa kitu kimoja kimoja kwa muda wa siku 3 ili kuangalia je, kile chakula kimempenda. Kwa hiyo kama umeamua leo tikiti maji tunda, unampa tikiti maji siku 3, huku unaendelea kumnyonyesha. Mtoto wa miezi 6 anaendelea kunyonyeshwa, vile vyakula vingine vinakuwa ni vyakula tu vya kujazia. Kwa hiyo anyonye, ashibe, hivyo vyakula vingine ndipo unakuja kumpatia. Sisi tunaelewana? Sio akishafikisha miezi 6 ndio unamwacha, unaanza kumpa maugali tu peke yake, hapana, au uji peke yake, hapana. Kwa hiyo chakula kikubwa bado kinabaki kuwa ni nini? Maziwa ya mama. Ila hivyo vingine ni kama unamjazilizia, tunaita vyakula vya kulikiza. Sawa.
Naitwa Ziada Nyambi, ni mtendaji wa mtaa Silabu kata ya Napupa, lakini pia ni mzazi ambaye niko katika kata ya Napupa na ninapatikana kwenye zahanati ya Silabu. Tulikuwa na elimu ya lishe kwenye kituo chetu cha zahanati ya Napupa ya Silabu. Tumepata elimu ya lishe ya chakula kwa watoto, kwa wamama, kwa kuandaliwa uji ambao una mchanganyiko wa vyakula tofauti kwa ajili ya lishe. Umeandaliwa dona, karanga, maziwa, sukari na vitu vingine. Pia tumepata matunda. Sambamba na hilo, tulipata pia elimu ya lishe ya kinywa kwa ajili ya watoto, usafi wa kinywa na meno kwa ajili ya watoto. Tumehimizwa tuwe na wasafi, kuwahimiza watoto kupiga mswaki, kuwaogesha kwa wakati, kuwalisha mara tano kwa siku. Wamama wameitika wito, wamefurahi na wamelielewa somo, wameahidi kutoa ushirikiano ili zoezi liendelee. Leo tumezindua tu, lakini kila mwezi tutakuwa tunafanya kwa kila mtaa, hii kata na mitaa 8, lakini ndani ya kata tutakuwa tunafanya kila baada ya miezi 3. Na kwa kuonyesha dhahiri, naomba nishuhudie kunywa uji. Uji ni mtamu sana.
Una matatizo ya fizi, una matatizo ya meno kuoza. Kuna watu wengine wanakuwa na meno mengi yameoza, tunaita rampant caries, yani meno zaidi, yani zaidi ya moja, meno unakuta kinywa kizima yameoza, unakuta ufizi kinywa kizima na unatoa mpaka usaha, na wakati mwingine fizi zile zinatoa damu. Utakuta wamama wa namna hii mara nyingi, kwa sababu wadudu wanapita kwenye njia ya nini, ya damu, wanaenda kuathiri ukuaji wa mtoto. Tumeelewana? Kitu kinachotokea pale, mama hawa huwa wanajifungua watoto wenye uzito mdogo.